Kwa jina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa mara nyingine mkiona sura hii waandishi wa habari na filamu nafahamu kitu kinajiri. Na sura za mabondia zinakuwa pembeni. Kwa siku ya leo tumekuja kamisheni ya kusimamia ngumi ambao mnaona ni ofisi yetu. Sasa tuko rasmi commission. Tumekuja kupima mabondia afya ambao wanapima wanacheza tarehe 28 mwezi huu wa 10 pale PTA Hall Sabasaba ground. Wanacheki afya na waandaaji wa pambano hili ni HB SADC. Kwa hiyo tuna kawaida ya kufanya vipimo vya afya kwa mabondia wote kama utaratibu wetu uliokuwepo kwa mikanda yetu ya dunia inavyosema sheria zetu zote kuwa mabondia wapime afya wiki mbili kabla ya kuanzia pambano. Kwa hiyo tuna vipimo ambavyo tunapima kwa mabondia wetu wote ambao magonjwa maambukizi, kwa mfano HIV, sio kwa mfano ni HIV ambao tunasema ukimwi, kuna hepatitis B na C ambao magonjwa ya ini, kuna VDRL ambao magonjwa ya zinaa, na kwa watoto wetu wa kike tutawacheki pregnant test, tutawacheki wingi wa damu. Hiyo wingi wa damu na sukari huwa hakuna, ila tatizo tunakuwa hatuna kawaida ya kucheki. Mimi kama Dr. Hadija huwa napenda kuwacheki wingi wa damu na sukari. Inaweza bondia akadondoka chini, akidondoka mkija kumcheki baba sukari iko chini, ukamkuta wingi wa damu, kwa sababu hatuna kawaida kwenda kufanya check up. Kwa hiyo ukimkuta damu gani na damu iko low, kwa hiyo ana faint, sio kwa sababu ya kupata punch kali. Sometimes ana faint kwa sababu ya kukosa kuwa na damu iko low, au sukari anakuwa hajipimi iko low, au ana kawaida ya kucheza sana mapema, yani kula mapema kiasi kwamba anafanya mazoezi muda mrefu alafu baada ya muda anakuwa sukari imeshuka. Hatuna kawaida ya kucheki, tunakuwa hatujui. Kwa hiyo mimi hivyo vingine nimeviongeza mwenyewe kama Dr. Hadija, lakini vipimo vyetu ambavyo vinatakiwa haswa HIV, hepatitis, pregnant test kwa watoto wa kike na magonjwa ya zinaa ambao ni kaswende kwa Kiswahili. Kwa hiyo leo zoezi letu ni kupima afya tu kwa mabondia hao ambao tarehe 28 tutakuwa pale PTA, na katika PTA ambao wameandaa HB SADC. Tukikuta katika hivi mtaniuliza kwa nini, napenda sana kuuliza hilo swali. Tukikuta mtu yoyote ana matatizo hayo, kwa mfano HIV, jamani mabondia mnanisikia kila siku, napenda kuongea kauli kwa sababu mjizuie na mjikinge. Nikikuta na HIV baba, kwa heri, boxing ndio bye bye. Kwa hiyo napenda kusema hivyo mabondia mjilinde, kwa sababu nikikuta na HIV ni magonjwa ya maambukizi, itakuwa sio rahisi kuendelea na ngumi kwa sababu bado wadogo, ndio ajira yenu, ndio kazi zenu. Wanasema michezo ni afya na ajira. Kwa hiyo tunatekeleza azma Mama Samia anavyosema michezo ni afya na ajira. Kwa hiyo naomba mjilinde sana, na hii counseling naifanya hapa, ushauri na sana napenda kuutoa sana hapa. Ila nikikuta na hepatitis ambayo ni homa ya ini, ni kitu ambacho cha kawaida, itakuwa tunaanzishia kliniki Muhimbili ambayo mara nyingi ile inapona ukiwahi. Kwa hiyo utaendelea na ngumi kama kawaida. Lakini naomba mjilinde wanangu, na naenda mlinde mabondia wangu, kwa sababu napenda muendelee na ajira zenu. Sawa? Na mtakuwa mnalinda familia yenu. Kwa hiyo kwa sasa naomba nianze zoezi.
Faida yake kwamba mabondia, mchezo wa boxing ni ajira, ni maisha ya mtu ambayo anaweza aka survive kupitia nini, kupitia mchezo wa boxing. Kwa hiyo usipojilinda, kwa hiyo itakuwa ndoto zako ulizotarajia mwanzo kwamba labda unaweza kuwa bondia kwa bingwa fulani, ushapata maambukizi na kwa ni vigumu kuendelea, kwa sababu hiyo ipo duniani kote kwamba ukishapata maambukizi yote ya virusi HIV, kwa hiyo inakuwa ni mchezo wa ngumi, kwa sababu inakuwa mnaweza mkapigana punch, mwingine akapata cutting na wewe umepata cutting, kwa hiyo damu ile jinsi inavyomgusano wa glove inavyopakana damu, kwa hiyo inakuwa inasababisha kuendekeza upande wa pili kupelekea maambukizi kwamba kwa hiyo inakuwa ndio hivyo, kwa bidi tujilinde sana mabondia, tuwe makini kwa sababu ushapanga malengo yako, ndoto zako, mimi nataka nijue bingwa hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unaishia katikati, kwa hiyo inakuwa inaumiza sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.